Ibada yetu takatifu katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 148 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Zaburi ya 148 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7 tutasoma kwa kupokezana. Mstari wa 7 tutasoma wote kwa pamoja. Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikawa. Mstari wa 7, msifuni Bwana kutoka nchi, enyi vilindi na vilima vyote. Amini.
Yesu wangu unihurumie, ni mkosaji naomba hayo, ni mchafu naomba rehema, kipofu sijui njia, Bwana niongoze. Ni mnyonge Yesu nipe nguvu, nihurumie kwa rehema tu, unishike Yesu wangu, Bwana niongoze. Unishike Yesu wangu, unihurumie, siwezi kwenda pasipo wewe, nasongwa na mengi ya dunia, kipofu sioni mbele, Bwana niongoze. Nitue mizigo yangu Bwana, nioshe kwa damu yako Yesu, wewe kimbilio langu, Bwana niongoze. Unishike Yesu wangu, unihurumie, niwe karibu na wewe Bwana, niwe wako wa milele Yesu, mchana hata usiku, Bwana unilinde, na mkono wako wenye nguvu unishike nisije anguka, wewe kimbilio langu, Bwana niongoze. Kufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Ana heri mtu
Tusikie somo letu la pili kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4b hadi mstari wa 15. Somo letu la pili nitalisoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4b hadi mstari wa 15. Nami nasoma neno hili katika pendo la Kristo. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa nchi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Amini. Na hili ndilo neno la Bwana.
Zake ziko mahali hapa, uweza wake uko juu yako, na yupo tayari kukuhudumia kila uliyeingia katika ibada ya leo. Achilia moyo wako, Roho Mtakatifu aingie ndani yako na kufanya ukarabati. Jiachie kwake, haijalishi ni mangapi umebeba kwenye moyo wako. Haya ni majira yako ya kufunguliwa. Nyosha mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu. Toa sauti yako, E Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Ninatambua ya kwamba haya ni majira yangu uliyoyakusudia kuniweka huru ili nikutumikie vyema.
Haya ni majira yangu uliyoyakusudia kuniweka huru nikutumikie wewe.
Baba, ninasimama mbele za uso wako, ninaomba unisaidie katika madhaifu yangu.
Baba, ninasimama mbele za uso wako, ninaomba unisaidie katika madhaifu yangu, usitazame madhaifu yangu, kwa upendo wako
Usitazame madhaifu yangu, kwa upendo wako unisaidie, unitoe katika vifungo.
nitoe katika leo.
Leo nafungua moyo wangu, ninaalika uwepo wako uwe pamoja nami, ninaalika nguvu yako iwe pamoja nami, ninaalika mamlaka yako iwe pamoja nami.
Naagiza uwepo wako uwe pamoja nami, naagiza nguvu yako iwe pamoja nami, naagiza mamlaka yako iwe pamoja nami, nami nasimama, naliinua jina lako, ninaliinua jina lako.
Nami ninasimama, ninaliinua neno lako, ninaliinua jina lako likawe hai katika maisha yangu. Niko tayari, e Bwana, neno lako likathibitike leo katika maisha yangu, katika jina la Yesu, amen.
Niko tayari ee Bwana, neno lako likathibitike leo katika jina la Yesu. Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanayo amani? Kama unayo amani, punga mkono wako juu namna hii. Haleluya, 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 haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba mchungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, kamati ya uinjilisti kwa kunikubali na kuniita nije niwe pamoja nanyi. Ni mara ya kwanza kuja katika usharika huu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kupata nafasi kwa hizi siku 5. Ninaamini kuna kitu Mungu atakufanyia. Sema amen. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri. Mwambie kwa sauti, maana wengine wanafikiri Mungu amewaacha. Mwambie Mungu anakupenda sana kuliko unavyofikiri. Haleluya. Pamoja na magumu unayoyapitia, bado Mungu anakupenda, bado Mungu anakufuatilia. Sema amen. Na ninakuomba katika mkutano huu usikose. Wangapi wanasema nitakuja mtumishi wa Mungu? Amen. Kwa sababu huwezi kujua pakeji yako iko wapi. Huwezi kujua pakeji yako inakuja na nani. Siku unayosema, na adui ni mjanja sana, wakati ambapo anajua huu ndio majira yako, anakufanya unakuwa mvivu. Unasema sitaenda. Kumbe siku hiyo ambayo unasema hutaenda ndio siku Mungu ameleta mzigo wako. Umepishana na gari la mshahara. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, safari hii usipishane na gari la mshahara. Haleluya. Jina langu naitwa Mwinjilisti Teddy Stephen, natokea Dar es Salaam, sharika wa Kimara KKKT. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mume wa mke mmoja na watoto watano na wajukuu watatu. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako mambo chapchapu.
Mambo chap chap.
Sio unazaa uzeeni mpaka unamwambia mtoto sema baba, anasema babu. Sema baba babu, maana kila kikuangalia ufai kuitwa baba, unafaa kuitwa babu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mwezi huu wa sita niko kwenye mikakati pia, mtoto wangu wa pili anaolewa pia. Amen. Ndio niko kwenye michango michango, kwenye vikao vikao hivi. Kwa hiyo mwezi wa sita pia na sherehe ya harusi ya binti yangu. Bwana asifiwe. Na ninamshukuru Mungu kwa kweli kwamba naanza kuona wajukuu, nafikiri nitaona mpaka vitukuu. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Basi nina imani ya kwamba katika mkutano huu kuna watu wengi watatembelewa na Mungu. Ukiwa ni mgonjwa, Shida aina yoyote ile, una jirani yako ni mgonjwa, mlete kwenye mkutano. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, waleteni wagonjwa na wenye shida,
Leteni wagonjwa na wenye shida,
bila kujali dini wala dhehebu lake. Wewe waalike tu.
wala kujali dini.
Wakikutana na Yesu watauona upendo wa Yesu, watampenda. Amen.
Amen.
Wangapi wanasema tutaleta wagonjwa? Sitanii, namaanisha Bwana asifiwe. Tutaombea wagonjwa, tutaombea watu wenye udhaifu mbalimbali wa kila aina. Tutawaombea kwa mzigo kabisa, na ni kitu kiko ndani yangu. Sizungumzii tu utani, nazungumzia kitu ninachokijua kiko ndani yangu. Kwa hiyo hakikisha unakuja na wagonjwa, na wewe ambao una tatizo unafikiri limeshindikana, halijashindikana. Yuko Mungu anakwenda kukuponya. Sema amen. Na hata vile vitabu unavyovisikia ni vitabu vya maombi ya kufunguliwa. Ni vitabu vizuri sana, vimewasaidia watu wengi mno. Wengi vimeinua watu wengi ambao walikuwa hawawezi hata kutembea. Vimefanya miujiza ya ajabu hivyo vitabu. Na nitaka nikwambie, unapokichukua hicho kitabu kifanyie kazi, utaona matokeo yake. Kuna namba zangu za simu, kwa sababu pia vina tabia, unapoomba utashangaa unaanza kuonyeshwa vifungo vyako. Ina tabia hiyo. Lakini pia wakati unaomba unaweza ukashangaa umekula mweleka, usiogope, endelea kuomba, maanake umegusa penyewe. Amen. Ni vitabu vizuri sana na vimewafungua watu wengi. Sina muda kwa sababu ya muda wetu, lakini kadri tutavyoendelea nitakupa ushuhuda wa hivyo vitabu. Amen. Sasa naomba ufungue Biblia yako kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36 mpaka ule wa 42. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 42. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 42. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro akajiinua akaketi, akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani kwa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Neno ambalo nimekusomea linalohusu habari za mwanafunzi wa Yesu ambaye Biblia inasema alikuwa akiitwa Dorcas au Paa. Dorcas alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Na Dorcas hakuishia tu kuambiwa ya kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini Dorcas, Biblia inaeleza na sifa alizokuwa nazo Dorcas. Sifa mojawapo aliyokuwa nayo Dorcas, Biblia inasema alikuwa amejaa matendo mema. Sema alijaa matendo mema. Sema alijaa matendo mema.
Amejaa matendo mema.
Hilo ni jambo la kwanza ambalo Biblia inaeleza. Lakini jambo la pili ambalo lilikuwa limejaa ndani ya moyo wa Dorcas lilikuwa ni sadaka alizokuwa akizitoa. Kwa hiyo ndani yake Mungu alipokuwa anamwangalia Dorcas, alikuwa anaona ndani ya moyo wake amejaa matendo mema, amejaa sadaka alizokuwa akizitoa. Ndivyo machoni kwa Mungu Dorcas alipokuwa akionekana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele, alafu tikisa mkono wako, tikisa, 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 sema power. Sema tena power. Wangapi wako tayari kusikiliza ujumbe wa neno la Bwana? Kama uko tayari, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu sema power. Dorcas alikuwa amejaa matendo mema. Mungu alipomwangalia aliona moyo wake umejaa matendo mema. Je, mimi na wewe, Mungu anapotuangalia anaona ndani ya mioyo yetu tumejaza nini? Moyoni mwako Mungu anapokutazama anaona nini? Mwenzetu Mungu alipomwangalia aliona amejaa matendo mema na sadaka alizokuwa akizitoa. Wewe umejaa nini ndani ya moyo wako? Kila mmoja ana kitu alichojaza ndani ya moyo wake. Na laiti tungepewa nafasi ya kufungua mioyo ya watu tuangalie vilivyojaa ndani yao, tungekutana na vitu vya ajabu sana. Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni kichaka, unaficha mengi. Moyo wa mwanadamu una mambo mengi yako ndani yaliyofichwa. Ingawa mwanadamu kwa nje ukimwangalia huwezi kumpimia, lakini yaliyoko ndani huwezi kuyajua. Mwanadamu anaweza kukuchekea kwa nje, ndani amekununia. Mwanadamu anaweza kukusifia nje, ndani anakulaani. Mwanadamu anaweza kukuonyesha upendo kwa nje, ndani hakupendi hata kukuona. Mwambie jirani yako, moyo wa mwanadamu. Mwangalie usoni, mwambie moyo wa mwanadamu. Ndio maana usimwamini mwanadamu awaye yote, muamini Mungu peke yake, kwa sababu wako walioamini watu wakafika mahali wakaumia. Haleluya! Sema amen. Moyo wa mwanadamu una vitu vingi sana ulivyoficha ndani. Tukifungua inawezekana hata wewe jirani uliyekaa naye utaondoka, utakaa naye ukijua yaliyoko ndani yake. Kuna watu nakwambia wanakuwa wow, shosti. Ukitoka sasa hiyo ukigeuka na mwambie jirani yako, si ndio wewe una tabia hiyo. Haleluya! Moyo wa mwanadamu umeficha mengi. Na laiti tungefungua mioyo tungeona wengine hapa, tungeona mioyo imejaa uzinzi na uasherati. Ndio uliojaa ndani. Yaani wewe ukija ibadani hauji kwa ajili ya ibada, kuna mtu unamsororea. Na kuna mahali utalazimisha ukae naye tu kwa sababu unamsororea mtu. Kuna watu wanakuja ibadani, yani yeye anataka akae na binti fulani tu. Yaani atafanya kila anachoweza mradi akae naye tu. Mwambie jirani yako, wewe. Na kuna mwingine watu wataimba wala haguswi. Neno litapita litahubiriwa wala haguswi. Lakini yeye kazi yake ni kuangalia shepu za watu kanisani. Ataangalia waimbaji, yule kajazia, yule mkuu wa bia, yule si mkuu wa chibuku, yule, yani yeye ndicho anachoangalia. Kwa sababu ndani ya moyo wake umejaa uzinzi na uasherati. Angalia usoni jirani yako, ukiona kanuna ujue ndio wale wale. Mwambie jirani yako, hiyo ni dozi lazima uinywe. Halo, niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Kama uko tayari kula dozi hata kama ni chungu, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Umejaza nini ndani ya moyo wako? Mungu akiangalia moyo wako anaona umejaza nini. Kuna watu leo tukifungua mioyo yao imejaa kiburi. Kiburi ndicho kilichojaa ndani. Unajua maana ya kiburi ni mtu anajiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine, na anajiona bila yeye hakuna kitakachofanyika. Unajidanganya. Mungu ana watu wengi, wengine wanashuka milima, wengine wanapanda, wengine wanashuka, wengine wanapanda. Sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie ondoa kiburi ndani yako.
Inabidi tuwe na wasiwasi na fundi mitambo kwamba na yeye kajaza nini ndani ya moyo wake. Haleluya! Hebu tikisa mkono wako, tikisa, tikisa, sema power. Hebu mshangilie Bwana Yesu, mwambie itaenda tu. Mwambie itaenda tu injili. Iwe iwavyo, lazima igongwe. Sema amen. Kiburi. Ukishakuwa na kiburi, Mungu anaweza kukupa kipawa cha pesa. Mungu anaweza kukupa kitu fulani, iwe ni karama, iwe ni kipawa cha kiroho. Mungu akikupa hivyo vitu, angalia sana, jitunze, usiwe na kiburi. Kama kuna kitu kimewaangusha wengi ni kiburi. Umekuwa soloist katika kwaya, watu wanakutegemea. Siku ya tukio maalum unaamua kutokuja makusudi ili wajue wewe ni nani. Na siku usipokuja atainuka mwingine, atafanya vizuri mara 10 kuliko wewe, na wewe utaonekana hauna kitu, utashushwa na mwenzako atapandishwa. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele, sema amen, sema power. Kiburi umejaza nini ndani ya moyo wako? Wengine ni wivu ndio uliojaa ndani ya mioyo yao, hawapendi kuona mwingine akifanikiwa. Yaani kuna watu wanataka wakuone uwe lofa hivyo hivyo, usiwapite kwenye maisha yako. Hata ukibadilisha tu mapazia yakawa mazuri kuliko ya kwake, anakununia wiki. Halo! Mwambie jirani yako acha wivu wewe. Mwangalie usoni, mwambie acha wivu wewe. Yaani kuna watu wana wivu, hawapendi kuona mwingine anafanikiwa. Ukianza kufanikiwa tu kuliko yeye, anaanza kukasirika. Ndugu yangu, nimekukosea nini? Shida wivu. Hakuna hupendi kuona mtu anafanikiwa, hupendi kuona mwingine akiinuliwa, hata akisifiwa unakasirika. Hebu angalia uso jirani yako, mwambie mwenzio akisifiwa, kwa nini unakasirika? Yaani nikisimama hapa nikamsifia fulani, mama fulani, jamani, yaani kwa kweli yule mama achana naye, utasikia anasikiliza, alafu mwishoni lazima aseme ni kweli, lakini mwambie jirani yako, shindwa na kulegea, tumekujua leo una wivu ndani yako, hupendi kuona mwingine akisifiwa. Wapo wapo? Nauliza, wapo wapo? Wivu. Wewe unamkuta jirani mlikuwa mnaishi vizuri, na njia pale unapita kwenye eneo lake unapita vizuri tu. Ukikodi kagari kako si unakuja na Bolt unaingia tu. Sijui umekodi gari bajaji unaingia tu vizuri, hana shida. Siku umenunua ka IST tu, wala sio Benzi, maana Benzi atakufa. IST tu. Asubuhi ukiamka pashawekwa makuti, pamefungwa. Lengo nini? Usipite na gari yako, kwa sababu gari limeumiza moyo wake, hapendi kuona wewe na gari. Lakini cha ajabu sasa, siku akibanwa huko ndio wanakuja gong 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 gong. Jamani, samahani jirani, tunaomba gari, mgonjwa hali yake ni mbaya. Mwambie jirani yako ndio ujue kwamba mafanikio ya mwingine ni faida kwako pia. Sema amen. Walio na Yesu ndani yao wanapenda mafanikio ya wengine. Ukiona jirani yako amefanikiwa, muombee afanikiwe zaidi, maana kufanikiwa kwake ndio kufanikiwa kwako. Sema amen. Halafu wewe kama unataka ufanikiwe peke yako, tutakaje na majirani wote malofa? Ukiishiwa utakopa wapi? Mimi sipendi kukaa na maskini. Mimi nataka wote tuwe matajiri. Ili nikikwama nikipiga tu chumba cha pili, jamani vipi hapa mna shida 50,000, shap imetoka. Sasa wewe kila mtu unamwendea akachoka, utaenda kukopa wapi? Halo! Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Hebu tikisa mkono wako, tikisa, tikisa, tikisa. Sema power! Furahia mafanikio ya wengine. Kadri wanavyofanikiwa ndivyo na wewe unavyofanikiwa.
Ushaona wivu umezidi, ujue yani katika grade ya kwenda kuwa mchawi unaelekea huko sasa. Mwambie jirani yako, vipi kwenye wivu upo au? Bwana asifiwe sana. Makorora hamna watu wenye wivu, wote ni watakatifu, wanapendana, wanapenda kila mmoja, anapenda maendeleo ya kila mmoja. Makorora sio kule kwetu ndio wako hivyo. Halo! Lakini nakwambia wivu upo mpaka kwenye kwaya. Yaani kwaya hii ikiimba vizuri ikasifiwa, mchungaji akasema jamani, kwa kweli kwaya leo imeimba vizuri sana, kwaya kuu imeimba vizuri sana. Utasikia kwaya ya vijana wanasema ni kweli waliimba vizuri, sauti ya nne walibofoa. Lazima awepe, lakini alo, mwambie jirani yako acha hizo wewe. Mwangalie usoni, mwambie acha hizo wewe, tumekujua leo. Haleluya! Unajua kuna watu wanaona wivu hata ukivaa vizuri kabisa. Siku moja nilikuwa nimekaa nyuma ya kanisa. Sasa unajua na nyewe waumini, siku mkitilia vitu vikali mnapenda hata kila mtu aone. Kwa hiyo unaona kabisa huku juu nafasi zimejaa huku mbele, lakini lazima uje tu mpaka huku ili wote waone. Uongo kweli jamani? Zamani ndio tulikuwa washamba wa simu, ukinunua simu lazima uweke mbele hivi kama tochi, kila mtu aione, hata hujapigiwa unapokea tu. Zamani hata ukinunua kiatu kipya hakuna anayesikia na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa siku moja nimekaa nyuma, akaingia mama mmoja, amevaa vizuri, amependeza na nguo yake mpya. Ila ameingia, kulikuwa na wamama kama kagrupu hivi kalikuwa kamekaa kwenye benchi la nyuma kabisa. Akamkwatua mwenzake na bega. Alipomkwatua na bega, akamwangalia, akamfanyia. Alipomkwatua tu na bega namna hii, akampa sign. Yule naye akamwangalia yule mama, watu wanavyotembea, akapinda mdomo, alafu akamwambia, mwangalia, anajiona eti kapendeza, utafikiri katundikwa kwenye henga. Yaani eti ile nguo alivovaa ni kama vile henga ile ya kutundikia nguo ilivyokaa hivi, ndio na yeye yuko hivyo. Mwambie jirani yako acha wivu wewe. Kumbe mchungaji, humu ndani kuna watu wanaongea wewe hausikii. Wanaweza kukutukana humu ndani, wanapeana signal tu. Mwambie jirani yako, na unatoaga signal humu ndani. Wakaangaliana na kwambia, wakamzodoa yule mama wakati alikuwa amependeza vizuri tu. Kwa kuna watu hata ukivaa vizuri wanajisikia vibaya. Kuna mmoja kule Mbezi Beach wakati nahubiri, yeye akasema, mimi nikiona mtu amependeza anapita hapo nje kwetu, simjui wala simfahamu, najisikia vibaya mpaka naumwa. Mwambie jirani yako, hii sasa ni pepo hili. Yaani mtu humjui, anapita zake tu, lakini kapendeza na nguo yake vizuri, unajisikia vibaya mpaka unaumwa, unaenda kulala. Mwambie jirani yako, acha wivu. Na ndio maana mkutano wa Injili umekuja ili kujaza matendo mema ndani ya mioyo ya Wakristo wa Makorora, wajae matendo mema. Sema, nitajaza matendo mema ndani yangu. Mwangalie usoni, mwambie nitajaa matendo mema ndani yangu. Alafu jambo la pili anasema alikuwa amejaa sadaka alizokuwa anazitoa. Dorcas alikuwa mtoaji sana. Pamoja alikuwa na kazi ambayo ilikuwa inaonekana imedharaulika kwa Watanzania. Alikuwa fundi cherehani. Si unajua Watanzania elimu ikigoma, kila kitu kimegoma, ukikaa kikao unasema sasa huyu ndugu yetu tumsaidieje? Maana sasa ameishia la saba tu na mambo yamegoma. Sema huyu apelekwe shule. Kuuliza shule gani? Fundi cherehani. Na si wa mjini, tukija vijijini tukichukua mtoto wa kazi, naambia ukifanya kazi kwa juhudi nitakupeleka shule. Shule gani? Fundi cherehani. Ndio kazi aliyokuwa anaifanya Dorcas. Na alikuwa mtoaji, hujawahi kuona. Walikuwepo matajiri kwenye ile ibada, kwenye ile kanisa, lakini hawakuwa watoaji kama Dorcas. Dorcas akiona wajane waliofiwa na waume Zao hawana nguo za kwenda kanisani, atawashonea nguo. Atahakikisha kile kidogo alichonacho wanakula. Akiona yatima wana hali ngumu, atawashonea nguo, atawapelekea na chakula. Akiona kwaya haina uniform, amewashonea uniform. Alikuwa ni mtoaji kweli. Watakatifu watumishi wa Mungu walipokuwa wanaenda kuhubiri, nguo nyingi walizokuwa wanavaa walipewa na Dorcas. Dorcas alikuwa mtoaji. Na mimi nataka nikwambie, utoaji unamfanya mtu ajulikane. Utoaji unamfanya mtu ajulikane. Ndio maana kuna watu wanajulikana nchi hii, hata huko vijijini ukienda kuuliza fulani sasa tunamjua, lakini ukifuatilia kinachofanya ajulikane ni utoaji. Hata humu ndani kuna watu kila mtu anamjua humu ndani, lakini ukifuatilia kwa nini unamjua, kuna kitu fulani anatoa, aidha huduma au ni mchangiaji mzuri, wanamjua. Hivi nyinyi hamjajua? Siku mchungaji anasema jamani, leo tunachangia ujenzi wa kanisa, tunachangia kitu fulani. Unaponyanyua kidole unasimama unasema mimi na familia yangu tutachangia kitu fulani. Kanisa zima lazima ligeuke likuangalie, na watajiuliza maswali kama wakujui, anatokea wapi, anafanya kazi wapi, kama ni binti kaolewa, maanake ufunuo unaweza ukashuka vile vile. Watu wanakuweka alama. Kuna watu ambao humu ndani hata wasipokuja ibadani mchungaji huwa anajua. Yaani wale watu wanaofanya kazi na mchungaji wanajitoa, wanafanya hivi, huwa anawajua. Lakini ibadani haraka sana, pamoja mko wengi, anajua fulani hajaja kanisa. Mimi nilikuwa mzee wa kanisa nikiwa mdogo sana. Nilikuwa najiona hivi mchungaji akiingia mna hivi, mzee fulani hajaja leo. Ukiona hivyo ujue ni mzee yuko karibu na mchungaji. Hajaja leo. Na ukiangalia kweli hajaja. Na inawezekana akapigiwa simu, mbona hatujakuona ibadani leo? Ah, mzee unajua najisikia vibaya na kahoma. Sasa basi nitapita hapo. Atapita, ataombewa, atatiwa moyo. Wewe kaa hata miezi minne hujaja ibadani, wala hakuna mtu anashtuka. Muulize jirani yako, hivi unajulikana humu ndani kweli wewe? Ah, mwangalie usoni, mwambie hivi unajulikana humu ndani kweli wewe? Kuna watu wasipokuja ibadani mpaka unakereka barabarani, kila anayekuona hatujakuona leo. Lakini wewe hata ukae mwaka, hakuna anayekuuliza hatujakuona leo. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako uwe mtoaji. Mwangalie usoni, mwambie uwe mtoaji kwenye maisha yako. Gusa maisha ya watu, weka alama kwenye maisha ya watu. Ukiweka alama kwenye maisha ya watu, maisha yako hayatabaki kama alivyo. Angalia Dorcas aliweka alama kwenye maisha ya watu. Na Biblia inasema siku moja akaugua akafa. Alipokufa wazee wakachukua mwili wake tayari wameuosha, wameweka gorofani tayari kwenda kuzika. Watu waliposikia Dorcas amekufa, kwa sababu ya alama aliyoweka kwenye maisha ya watu, kwa sababu ya matendo mema aliyokuwa amejaa ndani, wakaja wakakusanyika, wanawaambia wazee, hazikwi mtu hapa, hatuko tayari kuona Dorcas anazikwa. Wazee wanasema sasa, jamani, Dorcas amekufa, tufanyeje? Amekufa, Mungu alimpenda. Sasa hatutaki hizo ngojera. Tunachotaka, tunamtaka Dorcas wetu awe hai. Dorcas akizikwa tutampata wapi Dorcas mwingine? Yatima wanalia, wanasema hapana, baba zetu walipokufa, baba wadogo hawakutujali, mashangazi hawakutujali, hata majirani hawakutujali, tuliishi hatuna nguo. Dorcas alitujali, Dorcas alitupa chakula. Dorcas akizikwa leo tutampata wapi Dorcas mwingine? Watoto wanalia, wajane wanalia. Dorcas akizikwa tutampata wapi Dorcas mwingine? Waume zetu walipokufa, hata wale waliokuwa wakituita wifi wifi, hatuwaoni tena. Lakini Dorcas alitusaidia. Dorcas alijali maisha yetu. Akizikwa tutampata wapi Dorcas mwingine? Watumishi wa Mungu wanalia, wajane wanalia, kanisa linalia, mitaani huko watu wasiomjua Yesu wanalia kwa ajili ya Dorcas, maana ameweka alama kwenye maisha yetu. Watu wakagoma wakasema hazikwi, tunamtaka Haikuwa rahisi hivyo tu uambiwe twende, akaondoka. Anafika anakuta watu wamejaa wanalia. Wamempandisha ghorofani moja kwa moja, wanaambia unaona huyo ni Dorcas amekufa. Watu wamegoma asizikwe. Kwa hiyo Bwana, hiyo ngoma sisi hatuiwezi, tumekuita wewe Petro, kazi kwako. Wazee wakala kona. Wamebakia mahali pa kuachia mzigo. Petro akabaki mwenyewe. Haleluya! Na watu wamejaa mle, wajane, yatima, wamevaa mavazi ambayo Dorcas alishona. Petro anasema sasa jamani, ni kweli, lakini Mungu ameshamchukua, amevuna mtu wake. Sasa hakuna cha kuvuna hapa. Tunachotaka, tunamtaka Dorcas awe hai. Biashara ya kuvunwa haipo. Hatutaki ngonjera. Ndio Biblia inasema ilikuwa ni vurugu, akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, akamwambia Mungu, angalia kilio cha yatima, angalia wajane wanalia, angalia kanisa linalia kwa ajili ya mtumishi wako Dorcas. Hata kama kuna dhambi alifanya ikafungulia mlango wa mauti, leo Bwana tunatubu, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba uturejeshee Dorcas. Ndani yake akaambiwa tayari, muombee atarudi. Alipogeuka namna yake akaangalia maiti ya Dorcas, akamwambia Dorcas, inuka. Dorcas akainuka kwenye jeneza, rti akakaa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema Dorcas amefufuka. Haleluya! Alipoona amefufuka, akawaita watakatifu na wajane, akaita na yatima, akamwambia Dorcas yenu amekuwa hai. Badala ya kilio ikawa ni furaha. Wakafurahi maana Dorcas amekuwa hai, Dorcas amefufuka. Sema amen. Sasa kazi inakuja kwetu. Mwenzetu alikufa, watu wakagoma kufunga, wakagoma wakafunga, wakaomba ili afufuke. Sasa mimi na wewe tukifa, watu wafunge, wagome kuomba, wagome kula, kisa wanataka ufufuke. Ili iweje? Jiulize swali. Wewe ukifa, watu wafunge, waombe, wagome kukuzika, ufufuke, ili iweje? Ili iweje? Sasa hivi tunajua wazi unaloga watoto wa watu, unafanya mambo ya kichawi, unaharibu maisha ya wengine, alafu leo umekufa hicho akina Teddy na Biblia zetu tunakuja, jamani msilie, Bwana ametuambia atainuka. Ainuke aende wapi? Mwambie jirani yako utaenda kwa usalama. Tukufufue ili iweje? Uendelee kutuloga. Hivi nyie mshawahi kuona mtu mwenye sifa za kuloga au ana sifa za matatizo? Siku akifa, angalieni kwenye msiba wake vituko. Utashangaa wawili wameshika lile jeneza, wanapembea nalo na nao wanakimbia. Wazee wanasema jamani, taratibu, watu babani maiti iko taratibu, lakini wanaenda. Siku moja nikamuuliza kijana mmoja, mbona mnapeleka maiti kwa spidi na nani? Sasa huyu alikuwa mchawi, tunamwaisha asije akapiga chafya njiani. Yaani hata ukipiga chafya watasema sio yeye ni mimi, mpaka uzikwe. Mwambie jirani Ndani. Sasa amefunga mlango, anapigwa kweli kweli, yeye ndo anapiga kelele, naua, naua. Yeye anasema jamani, anaua huko ndani, jamani, wanavunja mlango, yeye ndo anatoka madamu anapiga. Mwanaume anakufa kishujaa. Haleluya. Wangapi wanadundwa na wake zao? Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Alafu tikisa mkono wako, tikisa, tikisa, tikisa. Sema power. Sasa huko kwenye mikutano ya Injili unakuta wamama wamepiga, jamani niombeeni jamani ndoa yangu na mimi niwe na amani kama wengine. Hivi unafikiri maombi ya huyu mama Mungu atajibuje? Analia kwa Mungu kwamba na mimi naomba ndoa yangu ina amani. Tunakuja tunahubiri hivi, haufanyi chochote, haubadiliki. Bado maisha nyumbani pamekuwa kama jehanamu. Hakuna amani. Alafu unatarajia Mungu ajibu maombi ya huyu mama kwa njia gani? Mwambie jirani yako, maana kama usikii neno, hutaki kubadilika, Mungu afanyeje? Biblia inasema kitakachowatenga ni kifo, unaondoka. Kama unafikiri natania, nenda kaangalia makabila ambao ni wakatili kwa wake zao. Wanaume wengi wamekufa, wamebaki wamama wajane. Kaangalie. Nenda kaangalie mahali ambapo wakina mama ni wakatili kwa waume zao, wababa wanakufa, wababa wanabaki. Angalia maisha yako unavyoenenda. Halo. Fikiria sasa wewe ambaye unamtesa mama yako mzazi. Kuna wamama wanaishi utafikiri hawana watoto, mchungaji. Ana watoto wengi, lakini akiumwa hakuna anayemjali. Hata akisikia ameletwa hapa mjini anaumwa, kila mtu anakula kona, wanakimbia majukumu. Leo huku kuna watu wana vilio vya kulalamika kwamba jamani, wameniachia mwenyewe, mama yangu anaumwa, tuko wengi, lakini wengine wamekimbia, wameniachia mwenyewe. Wengi wakija kwangu naambia, mama, fanya tena kwa juhudi, wala usiangalie mtu mwingine anafanya au hafanyi. Saa ya Mungu kukubariki watajua. Ndio yeye mtu amebarikiwa kwa sababu ya matendo mema, mnabakia kusema Freemason, Freemason, maskini unamsumbua wewe. Yaani kuna watu maskini unawasumbua kiasi ambacho akiona mtu aliye nacho Freemason, Freemason, ulikuwepo akiingia Freemason. Unatesa mama yako, hujawahi kumnunulia hata handkerchief. Hata handkerchief. Angalia wale wanaotunza wazazi wao. Mama akiumwa amemchukua, ama chakula amempa, amefanya hivi. Siku akifa yule anayetunza mama yake, anayetunza familia. Nyie wengine siku ya msiba mkae karibu na mama yenu, msikie akilia anasemaje. Utasikia anasema wazi, Mungu, kwani ukamchukua huyu? Ukishasikia hivyo muulize mama, unataka nani achukuliwe? Yaani maana yake anashindwa tu kusema wazi, mama, kuliko ungechukua huyu. Yaani ingekuwa Mungu anakuja mwambie mama yako nataka kuja kuvuna hapa nyumbani kwako, na mchukua fulani, au hapana, ananisaidia jamani, Mungu hapana huyu. Beba yule, beba yule. Kama unafikiri natania, hata mchungaji wenu Mungu angekuja leo hapa akamwambia, baba, nakuja kuvuna kwenye usharika wako. Sasa unataka kumvuna nani baba? Anataja wale watu ambao ni msaada kwenye kanisa. Mungu chonde chonde chonde. Huyo hapana, bora kwenye ile kwaya chukua yule, chukua yule, chukua na yule mzee yule ndio mwanzilishi wa migogoro kanisani, chukua na yule. Mwambie jirani yako utaponea wapi wewe? Nani atatamani urudi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Dorcas alipokufa watu waligoma wakasema arudi, na Dorcas akafufuka. Na mimi naachilia neno la kinabii juu ya maisha yako ya kwamba kila kilichokufa kwenye maisha yako kikafufuke wiki hii. Ni wiki ya kufufuliwa vilivyokufa. Wangapi wako tayari vilivyokufa vifufuke? Iwe ni uchumi wako uliokufa unaenda kufufuka, iwe ni elimu ya watoto wako iliyokufa inaenda kufufuka, iwe ni afya yako iliyokufa inaenda kufufuka. Kila Petro. Alafu sasa uwe na roho mbaya. Watatoka hapo wataenda hapo Mikajuni, watakula kula sunani kwenye vijiwe pale, alafu watarudi sasa, tumemtafuta sana hatujamuona Petro. Hawatamuita. Nakwambia kama hujaishi na watu vizuri, umebanwa, utawatuma nene mkanitie mchungaji. Wataenda mpaka kwa njiani, watarudi, mchungaji hayupo, hata usharika umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema namuomba Mungu anisaidie nibadilike? Wangapi wanaomba Mungu awabadilishe maisha yao? Simama pale mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Kumbuka hili siku zote, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Yes, funika macho yako. Tafakari maisha yako, umejaza nini ndani ya moyo wako? Tafakari, Mungu anaona nini ndani ya moyo wako? Tafakari. Na hayo uliyojaza ndani ya moyo wako ndio anayompa uhalali shetani wa kutesa maisha yako, wa kuharibu vya kwako, kuzuia uchumi wako, kuzuia maendeleo yako. Wanapata uhalali kwa sababu ya vile ulivyojaza ndani ya moyo wako. Na haya ni majira ya toba, ya kumwambia Mungu nisamehe, nahitaji kuanza upya, nahitaji ukurasa mpya kwenye maisha yangu. Yes. Funika macho yako pale mahali ulipo, unajua kabisa namhitaji Yesu leo. Kilichomfanya Dorcas ajae matendo mema ni kwa sababu alikubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, alimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wewe ulioko mahali hapa unasema leo nataka nimpe Yesu maisha yangu na Mungu anisaidie. Nyosha mkono wako juu niombe pamoja na wewe. Nyosha juu mkono wako, unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo. Uokoke leo. Sio dini mpya, ni uhusiano wako binafsi na Mungu. Nyosha mkono wako juu kabisa, sio nusu mlingoti, juu kabisa nione. Hata shetani ajue umeamua leo. Yes. Sema sala hii. Sema, "E Bwana Yesu." Toa sauti yako, "E Bwana Yesu. Leo nimekuja mbele ya madhabahu yako. Ninaomba unisamehe maovu yangu yote niliyoyafanya katika maisha yangu. Naomba Mungu unisamehe, unitakase, unioshe, unisafishe, niweze kuwa safi na kustahili kusimama mbele yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu nisaidie, nianze ukurasa mpya katika maisha yangu, nijae matendo mema. Baba nisaidie, niweze kuenenda sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi yanayoeleweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ambaye umempa Yesu Kristo maisha yako, utakapotoka hapa ibadani, mwenyekiti wa fellowship yuko hapa, mwenyekiti wa uinjilisti yuko hapa, mtakutana naye pale nje. Wote ambao mmempa Yesu Kristo maisha yenu, atawapa neno la faraja na kuzungumza na ninyi. Amen. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Sasa muda wetu umeenda, tungefanya maombezi ya wagonjwa, lakini kwa sababu ya muda, kwenye mkutano wa Injili. Amen. Kwenye mkutano wa Injili tutafanya maombi vizuri sana sana kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo Mungu akusaidie na akutie moyo. Amen. Nyosha mikono yako juu, nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa kila ambaye amekusikiliza neno lako na kulifuata, e Bwana Mungu. Kila aliyeingia mahali hapa ukampe sawasawa na mapenzi yako Jehova. Wako wengine wana vilio, wengine wana majonzi, wengine wana mateso ya kila aina kwenye maisha yao, hawajui nini cha kufanya. Mungu kawafungulie njia, kawafungulie njia, kaonekane kwako, kaonekane kwao Bwana, ukawapiganie walio wagonjwa, ukawaponye na magonjwa yote yakayeyuke ndani yao, na kila udhaifu ulioko ndani yeyuka katika jina la Yesu. Kila roho iliyoshikilia maisha yako inakuachia na kuondoka sasa. Mauti ya kila namna iondoke Mauti iliyoshikilia uchumi, mauti iliyoshikilia roho yako, mauti iliyoshikilia mwili wako, mauti iliyoshikilia uchumi, iachie na kuondoka katika jina la Yesu. Amen. Na Mungu awabariki. Amen.
Siku ile shangwe tele, nikimwona Mwokozi, tutaonana kwa macho, uso kwa uso kweli. Siku ile shangwe tele, nikimwona Mwokozi, tutaonana kwa macho, huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona Mwokozi. Tutaonana kwa macho, huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele. Sasa siwezi kujua jinsi alivyo hasa, bali atakapokuja nitamwona Mwokozi.
Tuendelee kutoa sadaka yetu ya pili. Tuendelee kutoa sadaka yetu ya pili.
Jinsi alivyo hasa, bali atakapokuja nitamwona halisi. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele. Uso kwa uso hakika, pale pale furaha, nitafurahi kabisa nikimwona Mwokozi. Uso kwa uso hakika, pale pale furaha, nitafurahi kabisa nikimwona Mwokozi. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele.
329, Roho bendera imetweka, inapepea, kushinda ni kwetu sisi, tusiogope. Lo,